CoST ni Construction Sector Transparency Initiative, ilikuwa inajulikana hivyo, sasa hivi inajulikana CoST, the Infrastructure Transparency Initiative. Huu ni mkakati ambao ulianzishwa hapa nchini mwaka 2007 na kuzinduliwa rasmi mwaka 2008 ukiwa na lengo kuu moja, kuweza kuleta uwazi na uwajibikaji katika miradi yote inayotokana na fedha za serikali. CoST inasimama juu ya pila tatu: sekta binafsi, sekta ya umma na asasi za kiraia. Asasi za kiraia zinazowakilisha CoST ni zile zenye mtizamo wa ujenzi. Shughuli za CoST siku zote zimekuwa zikiendeshwa kwa kusimamiwa na hii bodi inayojulikana kama MSG. Imekuwa ikifanya kazi yake na kukutana kila mwezi katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Unalelewa na Baraza la Taifa la Ujenzi, madaraka makubwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kuhakikisha kwamba sekta ya ujenzi inakuwa nchini. Mhamasishaji na mlezi mkuu ambaye anajulikana kama CoST Champion. Mhamasishaji na mlezi mkuu wa mkakati huu kwa taifa letu ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, anayeshughulika na utawala bora. Shughuli za CoST kubwa ni kuweka msukumo kwa taasisi nunuzi za umma katika kutoa taarifa za utekelezaji wa miradi ya miundombinu kwa umma na pia kuhakikisha taarifa hizo zinawafikia wadau husika, kuhakiki na kuchambua na kutangaza taarifa za utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya umma. Ni jukumu la CoST kushirikiana na taasisi zinazosimamia maadili na asasi za kiraia ili kuhakikisha kuwa taarifa zinazotolewa na taasisi nunuzi zinatumika kikamilifu kwa ajili ya kuongeza uwajibikaji na ufanisi katika manunuzi ya miundombinu ya umma pamoja na utekelezaji wake. Kupendekeza maboresho ya sheria za manunuzi kama ambavyo tulifanya mwaka 2011, sheria ya manunuzi ya mwaka 2004, tukapendekeza maboresho ya sheria hii ya umma ili iweze kuongeza vipengele vinavyohusiana na uwazi na uwajibikaji kwa kiwango stahiki, ambapo Mtanzania atajua thamani ya fedha yake iliyotumika kwenye miradi. Kwa maana hiyo, CoST iko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba thamani ya pesa ya mlipa kodi kwa ajili ya miundombinu yake inayojengwa inatumika vilivyo. CoST imekuwa ikitumika kama kioo kwa taasisi nunuzi kujisahihisha. Kioo kikikusahihisha, sio lazima ukivunje, bali utaendelea kukitunza ili kusudi uweze kufanya kazi vizuri na inavyotakikana katika misingi yako ya kazi na kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Infrastructure development is very important for the development of any country. And as you know, the African Union has prioritized investment in public infrastructure as a means to achieve development of the continent, create jobs for youth, and also sustainable economies for better markets. So this is a very important initiative of the African Union, which each and every African government has embraced as a means to achieve the continent's vision. With infrastructure projects in particular challenged with conflicts between contractors and clients, with delays, with costs and time overruns, corruption and lack of value for money, among many other challenges.
I think a lot has been done to improve the designs. I think the designs were over-designed, especially from the structural point. There was a lot of reinforced concrete. I'm talking about the buildings, not the road.
And when this happens, value is undermined. Some projects are not finished or are not finished on time. And instead of doing more work with less, it actually ends up doing less work with more money. So CoST seeks to work with governments, with the private sector and citizens to address these challenges so that better value Can be achieved, that projects can be finished on time, all the stakeholders can gain from these important investments in a timely manner. And in terms of progress,
Yes.
would you say that the project is on course, ahead of time, or slightly behind?
Of course, we are behind the schedule.
Okay.
Yes. We had a challenge of heavy rains in the previous seasons, but contractor made the recovery plan.
Okay.
He's doing good. He cannot manage to
To recover all.
recover all, but somehow that's why we have the night shifts here.
Okay. CoST has four main, its methodology emphasizes four main approaches. The first being transparency or disclosure, that information about projects is disclosed so that citizens, professionals, and everyone can access this information and use it to provide government feedback to government, which can then help to improve the performance. The second one is assurance process, which means that professionals like engineers are able to use disclosed data and simplify it, and also see its application on the ground, whether what is actually planned is what is being delivered on the ground. And then the outcome of this process is information which then is disclosed to journalists, civil society organizations, and citizens, so that they are able to engage government on what should be done to improve performance of projects. Fourth and probably most important pillar is multi-stakeholder working. Government, civil society, private sector, sitting in one room to agree how do we address these challenges of delays, challenges of cost overruns, conflicts, among others, to improve policy and practice so that the continent can have better infrastructure. The international office is based in London, UK, and last year CoST set up the Africa Regional Office based in Kampala, Uganda, to support the African countries that are part of the CoST. We note, most importantly, that some of the recommendations are yet to be implemented by government. In particular, the need to have a requirement in law so that project information is, as a requirement, disclosed to the public so that the citizens and all stakeholders can easily access and use this information and provide government with information that they can use to improve performance of projects. The second area that needs urgent progress that has been identified from the assurance process is actually the need for information that is being disclosed, I mean that is being generated to be disclosed. For example, DROMAS information system where information on projects is being managed, part of it should be made public so that citizens and all stakeholders can access and use this information for the benefit of performance of projects. So we are once again, very pleased to be here, and we hope that the country program and stakeholders will build on already progress that is being registered to even achieve more in the coming months and years.